الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه ليعقوب فصدق الرؤيا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maashira sada, ismahuni alyawma sawfa nantaqil min jum'atikum almubarak ila sayyidina Muhammad al-Fadil. Nichukue fursa hii ya kutaka radhi, na nikiwa na uhakika radhi zenu zitapatikana, kwa sababu safari hii nilipofika hapa nilikuja na maudhui nyingine, nilikuwa nataka nizungumze al-ukhuwa fi nasab, matatizo haya ya kukatana katana ndugu na kadhalika, lakini nilipofika tu hapa nikajisikia kumzungumzia Mtume Muhammad, alafu mbeleni mbeleni niunganishe na jambo hasatan tulilolikusudia katika khutba ya leo. Na uhakika msamaha upo, kwa sababu Mtume Muhammad sisi ni vipenzi vyake. Nahnu ushaqu nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina, sisi ni vipenzi vya Mtume Muhammad na Mtume yuko hai, amejaa katika nyoyo zetu, yani kwa ajili yake tumekufa tumeoza kabisa. Siku moja alikutana na mmoja kati ya sahaba zake, akamwambia inna liya asmaa au inna liya asmaan kathira, mimi mwenzio nina majina mengi, ana Muhammadi wa ana Ahmad wa ana al-Mahi wa ana al-Hashir wa ana al-Aqib. Akasema mimi naitwa Muhammad, mhimidiwa, mshukuriwa, lakini mimi pia naitwa Ahmad, kay yuhmadu Allahu kathira, mwenye kumsifu Mungu kwa wingi. Ukiona ndani ya Qur'ani, yati min ba'di ismuhu Ahmad, Atakuja anaitwa Ahmad, si mwingine ni Mtume Muhammad. Lakini akasema wa ana alma yamhu Allahu khataya bihi, pia mimi naitwa Mahi, Mwenyezi Mungu anawasamehe madhambi watu kwa sababu ya Mtume Muhammad. Wa ana almahi wa ana alhashir, lakini mimi pia ni ufufuo. Yuhsharu nnas yauma alqiyamati ala qadami, siku watu wakifufuliwa watatizama position aliyosimama Mtume Muhammad wakapate shifa yake. Wa ana al-aqib la nabiyya ba'di. Kisha akasema mimi ni aqib, mimi ni mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine baada yangu mimi. Siku moja kuna mchungaji mmoja Madina pale, wakati anachunga wanyama, mufaja akatokea mbwa mwitu akamtarget mnyama wake kama ni mbuzi wake, akamshambulia kutetea kichunga chake, akampiga yule mbwa mwitu. Yule mbwa mwitu akasimama akazungumza maneno ya kibinadamu mawili, akamwambia, wewe Mwarabu wewe, ala tattaqillah ala tastahi, wewe Mwarabu umuogopi Allah, lakini pia huna aibu hichi unachokifanya. Yule bwana akasema, wallahi la usaddiqu ainaya, siamini ninachokiona, ni macho yangu haya. Leo mbwa mwitu anazungumza, mbona maajabu makubwa. Yule mbwa akaongeza maneno akasema, unaona maajabu mengi kuzungumza, wewe huoni maajabu Madina ulipotoka? Kuna mtu mmoja anaitwa Muhammadur Rasulullah, fahuwa aqib la nabiyya ba'dahu, yeye ni mtume wa mwisho, hakuna mwingine baada yake. Hayo ndio maajabu ulioshangaa. Ikabidi akakimbia mpaka akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhbara bi khabarihi, akamuelezea kila kitu. Mtume, nimeona mbwa kasema, ikawa hivi. Mwisho Mtume akamwambia, kwa hiyo kasemaje? Asema kanithibitishia wewe ni al-aqib, ni nabii wa mwisho kabisa. Mtume akasema ni kweli aliyoyazungumza mbwa mwitu, lakini hadhihi min ashrati saa, kuzungumza wanyama ni miongoni mwa alama na dalili za kiyama. Wakati Mtume anatoka Maka Waislamu kuelekea Madina, njiani alikutana na Mayahudi. Mayahudi Mtume aliwakuta wapo nusu Madina, wanazungumza sana Kiarabu na lugha yao ya Kiyahudi, na Mayahudi wapo karibu karibu kama na Waislamu, mambo yao pengine wangesilimu. Alipofika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na mtu mmoja anaitwa Habru min Bani Israil, Abdallah bin Salam. Akamwambia mtoto wake, leo hapa Madina kuna ujaji wa mtume hapa, nimesikia ni nabii wa Allah, mimi nina maswali nataka nikamuulize. Alikuwa mwanachuoni wa Kiyahudi, akiwa ni mtume kweli atayajibu maswali yangu. Laqad utitu jadala, naweza nikamchanganya mtu akashindwa kujibu, lakini akiwa ni mutakawi mtu anadai, basi hawezi kujibu swala hata moja. Watu wamemkusanyikia Mtume, yule bwana akajipeneza, akakutana uso wake wajhan biwajhi, uso kwa uso, face to face na Mtume Muhammad. Alivyoona kipaji cha uso cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akachanganyikiwa Abdallah bin Salam, maswali yake yote yakapotea, hakumbuki hata sala moja. Anamwambia mtoto wake, fataala bina, tuondoke zetu. Mtoto akamwambia, ya abati walimadha la tasal, mbona hujauliza hata kidogo? Akasema, inna hadha laisa biwajhi kadhab, huu si uso wa mtu muongo, huu ni uso wa mtu mkweli, nimeshindwa hata kuuliza maswali yako. Sasa katika hali ya namna kama hiyo, Mayahudi walimfuata Mtume.
Pale Madina akamwambia karibu karibu katika nchi hii ya Madina, tuna maswali yetu matano. Fa inna jabta laha, kama utaweza kuyajibu maswali matano haya, sisi wote tutakuamini na tutakupa ushirikiano, lakini ukishindwa kuyajibu haya maswali hatakuamini. Mtume wa Allah akasema nitayajibu maswali yenu, lakini tumwekeni Allah kwanza awe shahidi. Akasema Allahu bima naqulu wakili. Aya, tumweke Mungu atakuwa ni wakili wetu katika maswali. Wakamuuliza swali la mwanzo, wakamwambia wewe Mtume wa Allah, unadai wewe ni annabiyil ummi, ma alamatu nabiyil ummi? Wewe unaitwa nabii asiyojua kusoma chenye kuandikwa. Ni ipi ishara na alama ya mtu kuitwa annabiyil ummi? Nini maana yake? Mtume akasema huwa yanamu ainahu wala yanamu qalbahu. Alama ya annabiyil ummi huwa yanalala macho yake mawili, lakini moyo wake haulali. Na hivi ndio alivyokuwa Mtume Muhammad, moyo wake haujalala, macho yake ndio yalikuwa yakilala. Al-anbiya tanamu a'yunahum wala yanamu qulubahum. Na si yeye tu, mitume hawalali nyoyo, lakini wanalala macho yao. Wakamwambia swali la pili, mal farqu baina almaniyi dhakari wal untha, hebu tupe tofauti ya gameti ume au maji ya uzazi ya mwanaume na maji ya uzazi ya mwanamke, tupe tofauti yake, ya mwanamke au ya mwanaume yana rangi gani na ya mwanamke yana rangi gani na yanakaa wapi? Na utueleze Muhammad, kwa nini mara nyingine akatokea mtoto wa kike, mara nyingine akatokea mtoto wa kiume? Hebu tueleze. Akasema imma maniyu dhakar mughalladhun wa abyadun. Mtume akasema maji ya uzazi ya mwanaume ni meupe na ni mazito na yanakaa mgongoni mwake, na sote ni mashahidi. Ama maji ya uzazi ya mwanamke asfaran wa khafifa, ni ya njano na ni mepesi kabisa, na yanakaa hapa katika kifua chake karibu na moyo wake. Ndio maana wanawake wanakuwa kigeugeu sana, na akilihifadhi jambo halitoki mwanamke. Na akaeleza kwa kifupi tu, mara nyingine maji ya baba yakiyazidi nguvu maji ya uzazi ya mama, mtoto atakayezaliwa atakuwa mtoto wa kiume, atakuwa na shakli ya kiume, atafanana sana na babake. Lakini maji ya mama mara nyingine yakiyazidi nguvu maji ya baba, mtoto atakayezaliwa ni mtoto wa kike. Akamwambia sawa. Swali letu la tatu, ili tukuamini, ma huwa raad, hebu tupe elimu, radi nini? Mbona sikia makelele tu mvua ikinyesha, nini radi? Ni katika malaika wake Allah mwenye system ya mvua, wayusabbihu ra'du bihamdi. Wakamwambia vile vile, man alladhi harrama ta'ama ala nafsihi, yuko mtu mmoja ameiharamishia nafsi yake chakula fulani. Chakula hicho ni halali kwake, lakini kwake kaeka nadhiri kafanya ni haramu. Ni nani huyu? Mtume akasema fahuwa Israili, huyu Nabii Allahi Yaqub. Ameitwa Israili kwa sababu alikuwa anapenda kutembea sana usiku. Safari za usiku ni Isra, ndio maana ile Isra wal Mi'raj ikaitwa Isra, safari ya Mtume Muhammad. Nabii Allahi Yaqub zamani aliugua sana sana, vile wakati anaumwa akatia nadhiri, asema nadhartu lirrahmani nadhran, natia nadhiri kwake Allah, nikipona maradhi haya, naipenda sana nyama ya ngamia pamoja na maziwa yake, nitajiharamishia, sitokula, sitogusa maziwa wala nyama ya ngamia nikipona. Allah sema kullu ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma Harrama Israila ala nafsi, kila chakula kwa Bani Israili ilikuwa ni halali, labda kile ambacho Yaqub mwenyewe kajiharamishia kwa nafsi yake. Akawajibu. Swali la mwisho lilobakia, wakamwambia man zamiluka ya Muhammad, min zumala min asdiqa, katika marafiki binadamu mara nyingine wanakuwa na urafiki na malaika. Wewe katika malaika rafiki yako wewe ni nani? Mtume mubashara akasema fa huwa Jibril huwa ahabu ilayya min nafsi min mali wa min kulli shay. Mimi ninayempenda sana katika malaika, rafiki yangu mkubwa ni Sayyidina Jibril. Jibril nampenda sana kuliko kila kitu. Wakamwambia kumbe unampenda Jibril? Basi kama wewe unampenda Jibril, kuanzia leo hatuwezi tukakuamini hata kidogo. Sisi Mayahudi siku nyingi sana tuna ugomvi endelevu na Jibril. Ukiona kuna kaumu imeangamizwa, Jibril. Ukiona watu Mayahudi wamepata misukosuko na mitihani, anayeleta makombora hayo ni Jibril. At least ungekuwa hata na urafiki na Malakul Mauti tungekuelewa, au na Israfil na Mikail. Jibril hatuwezi tukakuamini kwa hili Muhammad. Ile wanaondoka zikashuka aya, Mtume akawaita akawasomea aya, qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikail fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Wakashindwa kumwamini Mtume Muhammad. Kwa sababu gani? Ni kweli Jibril alikuwa akivuruga mipango yao mibaya dhidi ya Mtume Muhammad. Siku miongoni mwa siku walikuwa na hafla kubwa. Katika hafla yao ile kubwa wakamwalika Mtume, wakamwambia katika VIP waliokuwepo pale kuna kiti chako Muhammad, usikose hafla hii. Na Mtume alikuwa sayyidil mutawadhi'in. Mtume hata alikwe na mtu mdogo anakwenda, hadharau mwaliko wa mtu yoyote yule, popote atakapokwenda mtu anakwenda katika akhlaki zake. Basi wale Mayahudi walikusudia jambo baya, wakasema pale atakapokaa Muhammad, mtu mmoja akae juu ya bati na jiwe kubwa, hata kulibeba hawezi vizuri. Kisha akishaona Muhammad kakaa, aliachie lile jiwe lidondoke mpaka katika kichwa chake, sehemu ya utosi, uhakikishe mpaka kichwa kinapasuka, tupate kumuua Mtume Muhammad. Tukiulizwa ilikuwaje, tutasema ujenzi ulikuwa unaendelea juu, bahati mbaya jiwe limeshuka, tutakuwa tumempoteza. Mtume naye kaingia ndani, kachukua ajmal al-atur, kachukua a'la al-atur, perfume yake, kavaa joho lake na kanzu yake na kilemba chake, anatoka anakwenda kwenye mwaliko. Njiani anakutana na yule asompenda Jibril alayhi salam, anaambia Muhammad, min aina ila aina, umetoka wapi unakwenda wapi? Nimetoka nyumbani naenda mwalikoni, Mayahudi wamenipa barua ya mwaliko, wamenipa heshima. Akamwambia hapana, usiende Muhammad, sio mwaliko, wanataka kukumaliza hawa. Mtume akaingia zake ndani akabaki. Baadaye wakaja kumtuhumu, kiongozi mzima unapewa kadi ya mwaliko halafu huji. Akaambia yule msompenda alinitoza, hakuwa mwaliko mlikuwa mtaka kuniua. Ufikiri wanawezaje kumpenda Jibril alayhi salam? Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na miujiza mingi sana na alikuwa na makarama mengi sana, hata katika statement za namna kama hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mayahudi waliuliza pale Madina pale, hivi huyu Mtume Muhammad hasatan anapenda nyama gani? Wakaambia Mtume anapenda nyama ya mbuzi, sehemu ya saa, sehemu ya mguu. Wakaichukua nyama ya mbuzi wakaitia sumu, wakasema fa in kana siddiqan nabiyya, ikiwa huyu ni mtume wa kweli, ni mtume wa Allah kweli, hii nyama itampa kafara. Lakini akiwa ni muongo muongo tu, leo tunamzika mchana huu Muhammad.
Basi nyama ile ikachukuliwa ikapakwa sumu na Mayahudi. Kisha baada ya Mtume kuchukua kula, ile nyama ikapiga kelele, usile ya Rasulullah, mimi nimetiwa sumu na Mayahudi, usile ya Rasulullah. Mtume akatoa oda akasema, nikusanyieni Mayahudi wote Madina hapa. Wakakusanywa. Walipofika pale, Mtume akawaambia, mana antum, nyie ni kina nani? Ni watoto wa nani? Wakadanganya, so wanajua walioyafanya. Sisi bwana ni Mayahudi, watoto wa mzee fulani fulani. Mtume asema kadhabtum, waongo nyie, bali nyie ni watoto wa mzee fulani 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 fulani. Ndio mjue Mtume huwa yaalamu ma fi nafsi. Katika miujiza yake Mtume, hata kile unachokiwaza wewe tayari anakijua. Kile unachofikiria tu katika nafsi yako, Mtume anaingia anapasua. Ndio unasema fahuwa bashar la kalbashar, ni mtu kama mimi na wewe, lakini zile daraja zake wallahi hajawa kama mimi na wewe. Ukifikiria kitu Mtume anajua, sio kufikiria nyuma kama vile anavyotizama mbele hivi ninavyokuoneni. Basi Muhammadur Rasulullah ana uwezo wa kuona nyuma bila kugeuka. Alikuja kijana mmoja akawa anamtukana Mtume, anambeza kwa nyuma, anamtolea ulimi na ishara. Mtume hata hajageuka, alimwapiza, alimwambia utaendelea kubakia hivyo hivyo. Kishamuona. Basi yule kijana akawa kama taira, siku zote yule afanya hivi, ndio kishaapizwa vile. Mtume alikuwa anajua. Abu Sufyan alayhi salam radhiyallahu ta'ala anhu alichelewa sana kusilimu. Mtume akawa anasali mbele yake, anasujudu pale, kisha Mtume anatoa salamu, salamu alaykum. Wakati amesujudu, Abu Sufyan imani haijakaa sawa sawa bado moyoni, anasema kweli ndio tumempata Muhammad hivi kirahisi rahisi, kweli tumeshindwa kumua katika vita. Ningepata majeshi ya Kisra hapa hapa katika mswala wake ningemmaliza Muhammad. Mtume anatoa salamu, anamgusa bega lake, mwenzie yuko katika mawazo mazito, ambia idhan yukhzika Allah, kama unawaza hivi Mwenyezi Mungu atakudhalilisha zaidi ya hivyo unavyowaza. Akasema ha, kumbe tunafikiria wote. Akaisahihisha imani yake. Vijana wanamdanganya Mtume anayejua kila kitu. Mtume ambia waongo, nyie ni watoto wa mzee fulani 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 na fulani. Kisha akawaambia, nakuulizeni swali la pili, mkiniuliza, nikikuulizeni mtanieleza ukweli? Ambia naam. So hata tukikudanganya we unajua, kwa hiyo tutakwambia kweli ya Rasulullah. Akasema hebu niambieni ukweli, Mayahudi mtakuwa wapi siku ya Kiyama? Mayahudi mtakuwa peponi, mtakuwa motoni? Wakasema lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'duda, sisi motoni tutaingia tu cha, tutapita kidogo, alafu moja kwa moja paradise. Wewe Muhammad utakuja na wafuasi wako moja kwa moja utakaa motoni. Mtume akawaambia waongo nyie ndio mtakaa milele motoni, mimi na wafuasi wangu tutakaa milele peponi. Mwisho kabisa akawauliza, haya, kwa nini mmentilia sumu katika nyama? Sasa kumbe halijaisha bado lipo. Ambia naam. Kwa nini mlintilia sumu? Akasema kweli tulikutilia sumu, tulikuwa tukikujaribu ya Rasulullah. Tukasema kama wewe ni mtume wa kweli, hii nyama itakupa habari, lakini kama ni mutakawil tu, leo unazikwa. Akamwambia sasa mnasemaje? Nyama imenieleza haijanieleza? Ambia wallahi imekuambia kila kitu. Sasa mimi ni mtume wa kweli si wa kweli? Ambia wallahi wewe ni mtume wa kweli. Sasa mnaniamini? Ambia hata siku moja hatuwezi tukakuamini, kwa sababu wewe ni Mwarabu. Ungekuwa Myahudi kama sisi tungeweza kukuamini. Wakashindwa kumwamini mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote ni katika miujiza yake na makarama yake Mtume Muhammad. Miujiza miwili ya mwisho, afu niseme jambo moja kwa ajili yake Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja kuna ngamia alikuwa akiadhibiwa na kuteswa. Ujue Mtume yeye ni rehma kwa ulimwengu mzima. Ngamia akaja mbio, kapita sahaba wote, moja kwa moja akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alipofika pale anasema, ya Rasulullah, watu wangu wananipa chakula kidogo na wananipiga sana, na si kunipiga, wananibebesha mizigo sio saizi yangu. Angalia, Mtume alikuwa akitetea mpaka wanyama, sisemi binadamu. Leo sisi wanyama hatuna huruma nao kabisa kabisa kabisa. Nilisimuliwa nikaambiwa Zanzibari hapa, yule punda ili abebe mizigo vizuri anavutishwa bange, yule punda anapata kuswagwa kisawasawa. Mtume alimkuta mtu anamtukana mnyama tu, tena mnyama mwenyewe punda, akamwambia muachie awe huru, una haki ya kummiliki, kwa nini unamtukana mnyama? Mtume alitetea ubinadamu hata kwa mtu ambaye si Muislamu. Yuko mtu mmoja alikuja na panga, asharra nas, sababu alikuwa akimuita mshari wa watu. Anaambia ila aina, unaenda wapi? Asema siendi popote, nimekuja kumuua Mtume Muhammad. Wewe unasema bure bure maneno haya, kumuua Mtume. Wakamweka juani na njaa. Mtume anakuja mbio, baadaye anamkuta mtu yule kakaa juani kafungwa. Akasema mfungueni haraka. Ya Rasulullah, alikuwa anataka kukuua huyu. Unajua jibu lake Mtume alisemaje? Mshampa maziwa? Yaani mtu kaja kutaka kumuua Mtume, alafu Mtume anauliza mshampa maziwa? Waislamu wa leo tuna maajabu makubwa. Wake zetu tunawafanyia unyama, watoto wetu tunawafanyia unyama, majirani sisi wenyewe hatupendani. Mtume alikuwa mpaka wanyama wanamjua na wanamkimbilia kupata salama. Asema ya Rasulullah, mimi nimekuja kusema mimi ngamia nateswa na familia yangu. Mtume akasema niitieni familia fulani. Wakaja, akawaambia kwa nini mnamtesa ngamia wa Allah? Kwa nini mnafanya juu ya haya kwa ngamia wake Allah? Msimtese, msifanye hivi, ishini naye kwa uadilifu. Hamwezi kumfuga, achieni wanaoweza. Wale mabwana wakiwa pale pale wakawa wanakonyezana, huyu ngamia kaja kututia aibu kwa Mtume, tutaonekana sisi makatili, wanyama wengine hawezi kustahamili, ndio tuseme hivi. Wakasema inshallah dawa yake ipo jikoni, tukiondoka hapa tunaenda kumchinja, tena tutamchinja kikatili, piga ruka kichwa, fanya hivi. Mtume kashajua zamani walofikiria, akamwambia wa idha qataltum fahsinu alqitla, mkitaka kuua uweni vizuri, na mkitaka kuchinja fa ahsinu dhibha, mnachinja vizuri, sio kwa unyama. Ndio akasema maneno hayo Mtume wa Allah. Tena mumwachie kiungo chake kimoja, liyastarih dhabihata, wastareheshwe anayechinjwa. Wale mabwana akasema, Mtume, kama ushajua yote hayo, hata hatumtaki, tunakupa we hadia, zawadi. Mtume alikuwa hachukii sadaka, tunakupa zawadi. Akachukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipomchukua ngamia yule akaambia, we ngamia, na kuacha huru ule katika ardhi ya Allah, we huna pasipoti, nenda unapopataka. Kaingia polini, kalea maisha yake mpaka Allah siku zake zimeisha, akamchukua. Tukio kama hilo hilo, watu walikuja kushtaki kwa Mtume, ngamia wetu mjeuri sana, tukimbebesha mizigo anakaa chini, hataki kwenda ya Rasulullah, tukimhimiza anatupiga mateke. Mtume alimfuata ngamia yule, alipofika akamshika sikio lake, akamwambia ittaqillaha ala ahlik fa innaka ghadan satamut, mwogope Mungu juu ya hii familia, we ngamia, kesho utaulizwa siku ya Kiyama, utakuwa mas'ul. Ngamia kasimama anatetemeka, wasaya wa Mtume Muhammad. Mtume asema basi mchukueni, atakuwa ana nidhamu. Mtume watu waliona mengi, waliona matukufu mengi, waliona kheri nyingi kwake na walimpenda. Na Mtume jambo lolote alokuwa akilihusia masahaba walikuwa wakienda mbio, zile amri zake, kila amri wanatekeleza mpaka sasa. Wanamwambia Mtume wa Allah, tupe amri ya Rasulullah, sisi tupo tayari, ututume tupande katika mlima Uhudi tujitupe tufe, kama ni amri tutume ya Rasulullah. Yani wanasubiri Mtume atasema nini wapate kutekeleza. Hata yule ambaye hana pawa, wakati inashuka Suratul Rahman, hii ni shairi ya Qur'an. Suratul Rahman ni suratu Makkiya, katika zile sura ndogo ndogo 86 nayo imo zilizoshuka kule Maka.
Wakati inashuka Suratul Rahman, Mtume asema faman musta'id minkum, nani atakuwa tayari miongoni mwenu hii sura akaisome pale kwa Makuraish. Palikuwa pana sanadidu Quraish, vile vigogo vya Makuraish, wale wabaya wabaya, Utba, Abu Jahal, Umayya. Nani atakwenda kuisoma? Na ni watu, si watu wa mchezo. Mtu mmoja mdogo, kwa lugha nyingine mbilikimo, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Mida mkasema, Mtume sema ana mustaidi, mimi nitakwenda ya mtume mimi ya Rasulullah. Taka uende wewe pia? Naam. Akaenda Abdallah bin Mas'ud. Alipofika pale, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, arrahman. Abu Jahali akamtizama kwa dharau, akamtukana, ya ruwaya alghanam, we mchunga mbuzi na kondoo wewe, alokupa uhodari wa kuja kutusomea maneno ya Muhammad mbele yetu nani wewe? Akasimama, wanasema alikuwa akitembea na magogi mwenyewe kwa jeuri, akamsogelea Abdallah ibn Mas'ud, na huyu anasema alikuwa na mkono mkubwa. Watu wa zamani walikuwa wakubwa. Yule mtu ambaye ashawahi kwenda Kibada Dazuu akaona mubashara ngamia, ngamia ni mkubwa na ngamia haina shida kugusa shingo yake hapa kwa ceiling board. Sasa Utba alikuwa anapanda ngamia, miguu anakunja hivi inaburuzika chini. Walikuwaje watu hawa? Abu Jahali mkono wake kama mkono wa watu wawili, idha dharaba au jaa, akipiga anaua, anaumiza. Akampiga kofi moja tu Abdallah bin Mas'ud chini, haoni mbele, haoni mbele. Anakuja mpaka kwa Mtume, kabebwa hoi taabani. Mtume mwenyewe ambia, unaona Abdallah bwana yalokukuta. Wakati mimi nilikuwa nasema sikukusudia utoke wewe, nikajua atatoka mtu mwenye nguvu zake, mtu mwenye jamaa zake, mtu mwenye ubabe wake. Wewe alikuwa mdogo huyu sana, mpaka alikuwa akipanda juu ya mtende kumtafutia Mtume mswaki. Watu walikuwa wakicheka vile miguu yake, wanaona kama vifupi. Maanake watu wengine kazi yao kucheka wenzao tu. Angalia miguu jamaa huyu, utafikiri kasimamia mikono, utafikiri kadha kadha kadha. Sasa walikuwa wakimcheka ile miguu yake, na Mtume akawa anawaambia, atadhahakuna min saqai Abdullah, mnaicheka hii miguu ya Abdallah bin Mas'ud, wallahi athqaluhuma fil mizani min jabal Uhud yawm al-qiyama. Hiyo itakuwa mizani, itakuwa mizito kuliko mlima Uhudi katika mzani siku ya Kiyama. So mtu hapimwi nyama wala mwili, anapimwa amali zake. Alikuwa mwanachuoni mkubwa huyo. Akasema mimi ya Rasulullah nitakwenda. Akaenda akasoma akapigwa. Mtume akamwambia, na wewe una haraka, wewe ndio unaenda kusoma kwa watu kama wale. Ambia kumbe ndio hivyo ya Rasulullah, nipeni tena shifa, nipeni tiba, nikipoa niende nikasome tena kwa mara ya pili. Uende tena? Ambia naam, kwa sababu lile unalolitaka ya Rasulullah litakuwa limekuwa kupitia mimi, nataka wewe uridhike ya Rasulullah. Na nikienda kusoma wale wakikasirika, mimi ndio nafurahi. Taa ya Mungu na taa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kupitia jambo hili, ndugu zangu wa Kiislamu, hao walikuwa na hamu na amri ya Mtume Muhammad yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa fadhila nyingi sana za kujenga misikiti. Akasema, mambana masjidan lillah, atakayejenga msikiti, lakini ule msikiti anaujenga kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya kutafuta umaarufu wala uongozi, anaujenga kwa ajili ya Allah, kwa sababu misikiti ni nyumba zake Allah. Kwa kitendo hicho Allah atamjengea mji na nyumba peponi. Na Mtume akaleta tarhis, akasema hata kama mtu atajenga msikiti udogo wake kama kiota cha ndege, ukiangalia kiakili kiota cha ndege, we mwenyewe kuingia hata kichwa uswali mle uwezi. Yani Mtume anamaanisha hata kama utachangia tofali tu, si ndio uwezo wako, hata kama utatoa bati tu, ukifanya jambo hili ni kubwa. Wakati Mtume alipofika pale Madina, cha mwanzo kabisa alijenga msikiti Masjidi Nabawi, Na wakati anaujenga ule msikiti mwenyewe, hata msikiti wa Maka Mtume alijenga, kana yahmilu hijara, anabeba mawe, kwa sababu anajua fadhila za kujenga msikiti wa Islamu. Msikiti ni jambo kubwa. Basi wakati yuko pale Madina Mtume anaujenga, kuna bwana mmoja anaitwa Ammar bin Yasir radhiallahu ta'ala anhuma. Ammar alikuwa mdogo, mama yake ni yule Sayyida Sumaya ambaye aliuawa kwa ajili ya Uislamu. Sayyidina Ammar akawa anabeba mawe mawili mawili kwa shauku. Mtume akasema, we mwanangu Ammar, wenzio wanabeba jiwe moja moja, jazba gani? We unabeba mawe mawili Ammar. Mpaka Mtume pale akatoa bishara kwa ajili ya Sayyidina Ammar, akasema, mtizimani Ammar, yad'u an-nasu ila alkhair wa yad'uhu ila ash-shar, anawaita watu katika kheri, lakini wao wanamuita katika shari. Kisha baadaye Mtume asema, sayaktuluka fiatun baghia, siku utakuja kuuawa na kundi ovu. Hayo mambo katika mambo ya tarehe utayakuta. Lakini alhasil alikuwa akipambana sana kujenga msikiti, kwa sababu kujenga msikiti kuna fadhila kubwa. Ndio maana msikiti wa Maka aliujenga Sayyidina Jibril alayhi salam. Huwezi kujenga nyumba bila foundation. Jibril na wenzie walikuja pale Maka wakaweka ramani ya msikiti mtukufu wa Maka. Ndio maana hata mzee Adam alayhi salam alikuja kuhiji. Nabii Ibrahim baadaye alikuta ramani iko pale na foundation. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail. Yeye alipokuja akanyanyua kuta za ule msikiti na mwanawe Ismail. Kisha ilipopita miaka 400 akaenda naye kuweka ramani ya msikiti Masjidul Aqsa. Baadaye Nabii Allah Suleiman na babake Nabii Allah Daud nao wakaja wakaukamilisha msikiti ule katika kuujenga, na ni misikiti ambayo ina fadhila kubwa kabisa. Misikiti yote dunia nzima ni daraja moja. Ukitoa sadaka katika msikiti huu na ukitoa sadaka katika msikiti uliokuwepo mjini, malipo ni yale yale, labda ile misikiti mitatu tu. Mpaka Mtume sema la yashuddu rihalu illa bi thalatha, haikusudiwi mizigo kufungwa kwa ajili ya itikafu, labda ile misikiti mikubwa mitatu. Masjidul Haram, msikiti wa Maka. Ukiswali pale Maka pale unapata daraja 100,000. Msikiti mwingine Palestine unapata daraja 1000. Mwingine wa Madina unapata daraja kadha na kadha, kama kina Ibn Bazar walivyoeleza. Lakini hii misikiti mingine ya kawaida hii fadhila zake zote zinafanana. Sasa kujenga msikiti ni jambo moja muhimu, ni jambo moja kubwa sana. Na kujenga msikiti kuna siri ya kufunguliwa maisha. Unajua, katika nasaba, mpaka nikataka kuzungumzia hotuba hii, familia leo zimekuwa mushattata, zimetengana. Lakini tuache magomvi ya kifamilia, kwa sababu kikawaida mtu yoyote, Mtume asema man arada an yabsuta rizqahu, mtu anayetaka riziki yake iongezwe na umri wake utawilishwe, Mtume asema falyasilirrahim, aunge kizazi, amunge kaka yake, amunge dada yake, awatafute dada zake, mama yake, mama zake wakubwa, atafute shangazi zake, wadogo zake na babake, awaunge wote. Akishikamana nao kwa kadri ule ukubwa ule ukoo ulivyokuwa mkubwa, ule ukoo unakuombea dua, Mungu akufungulie kheri za dunia na akhera kwa kuunga kizazi. Na kinyume chake ndio hivyo hivyo. Sasa kuna baadhi ya watu hapa mjini mnavyowaona wanateleza mambo yao, wanafanikiwa mambo yao, kumbe nyuma wameshikilia kizazi. Mimi na wewe tumetenga kizazi, tumetenga hawa ndugu wote, tumewatenga. Mtu ukifika kwake hivi sasa kumejaa mashemeji zake, hakuna hata ndugu yake hata mmoja. Tumekata kabisa koo, hatusaidiani, mara nyingine hatusalimiani. Alafu kuna laana special, watu wa tumbo moja wakikinzana, wakikatana, tusisalimiane, wewe si barabara, wewe si lolote, wewe si chochote. Mtume anasema sadaka nzuri ianzie kwa ndugu. Sasa kuna mwingine ameunga sana koo, ameunga kizazi, lakini anaona bado mambo hayatengenezeki. Mara nyingine sasa hii koo yenyewe ina hasadi kuanzia babu, na hasadi inatembea sana. Kila ukijaribu, yani ukoo mzima, hata kipikipiki hapa Dar es Salaam hamna, mambo yenu afadhali ya jana, kwani si tuna nini?
Kumbe huu ukoo una hasadi. Kuna mambo ya kufanya kafara, kuna dua utafaulin, kuna dua za kimatendo, twahirisheni koo zenu. Miongoni mwazo mzee wenu aliotangulia mbele ya haki, mtengenezeni msikiti. Ukoo wenu useme pale Masjidi Buguruni Msufini, mambo yetu katika ukoo yamekuwa mabaya kabisa. Kuanzia mjomba hana kitu, kuanzia babu hana kitu, mpaka kuna baadhi ya watu wanasema hizi pesa bwana zinafuata mkondo bwana, hatujawahi kumuona hata mtu mmoja katika ukoo wetu kafanikiwa, ndio nifanikiwe mimi. Kumbe hii koo ina hasadi kubwa, mnarithishiana ufukara, umaskini tu, matatizo. Kuna koo kila mtu lazima aende mahakamani, kila mtu lazima afungwe. Yaani fuatilieni, kuna ukoo una matatizo hatari. Sasa miongoni mwa matatizo ambayo yanaunga ambayo ni dua ya kimatendo ni kujenga vitu vikubwa kama misikiti. Mabwana, msikiti ni jambo la ajabu kabisa. Mnauona huu msikiti huu, waliojenga huu msikiti, alotoa hii feni tu au tofali, hata kama yupo kaburini, ujira wake unaendelea. Hata huu msikiti uvunjwe ujengwe tena mwingine wa ghorofa, miidamu ishu ni ile ile ya msikiti, bado fadhila zipo. Kwa hiyo kama ni familia, wallahi mtachuma kweli kweli. Nataka nikuambieni tu kitu kimoja. Afdalu sadaka, miongoni mwa sadaka kujenga misikiti, kuchimba visima. Hao wa Saudia, hao watu wa Kuwait wanaendelea sana, ndio wanaotuburuza duniani kwa utajiri, kwa sababu sisi tukitaka kisima tu tunawafikiria wao, tukitaka msikiti tu. Ndio maana wenzetu wamegundua Waarabu, hii Tanzania ukihesabu wametujengea misikiti na visima kwa wingi, pengine kuliko tuliojenga si wenyewe. Mtu anafungua kampuni hasa, kazi yake kutengeneza visima, kazi yake kujenga misikiti. Kuna kitu wamegundua, huwezi kuelewa ndugu yangu kama muoga, na Mwenyezi Mungu ndio alivyo, hakufungulii mlango mpya, wewe mwenyewe ufunge mlango wa zamani. Mlango wa ubakhili funga pa, alafu anza kujenga msikiti. Sema hivi, kuna mtu mmoja, mhadhiri mmoja alinifuata kipindi cha nyuma, mkiangalia angalia katika video mnaweza mkazipata. Akaniambia, Sheikh, hebu njoo. Nimekanyaga wapi ndugu yangu? Wallahi nipo makama ya Mtume Muhammad. Sheikh, nimekanyaga wapi? Mimi Tanzania nilikuwa natisha kwa pesa, kwa speech, nikizungumza mtu msikitini hatoki. Nimefeli wapi kaka? Hivi sasa shilingi 100 sina, lakini kheri nilizozitenda nimeenda hija. Nikamwambia hilo kubwa. La pili, nimejenga msikiti kumjengea babangu. Hasa nilivyokuwa na nafasi, cha mwanzo nilijenga msikiti, tena msikiti mzuri Sheikh,